Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti za Watu Media, tuko mbali kidogo kutoka matawi ya Chako ni Chako. Hapa tunakutana na umoja unaitwa Love and Caring. Huyu anaenda kujitambulisha yeye ni nani, alafu atuambie majukumu yake ni nani. Karibu ongee na Sauti za Watu Media.
Sauti za Watu Media.
Yes.
How you doing? Sauti za Watu na wapa hai na wasabai.
Thank you. Yeah.
Habari gani sauti? Eh bana, tuko Dodoma Chako ni Chako hapa na nimefurahi, nimekutana na mwandishi mwenye njaa kama mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua ukiwa mwandishi ukikuta story lazima ulete njaa.
Yeah.
Eh bana, leo nimekutana na mwandishi mwenzangu ambaye of course aliwahi kuwa mwanajeshi mstaafu.
Yeah. Tra!
Jeshi umestaafu mwaka gani mkubwa?
2003.
2003.
Yeah.
Hongera kwa kulipambania taifa.
Asante sana.
Hongera sana.
Tuendelee na kazi, tujitambulishe jina lako ni nani?
Bana, mimi naitwa Edo Bashiri, Tiger Mnyama.
Aha. Tiger Mnyama. Kwa nini Tiger Mnyama?
Tiger Mnyama si mnyama kweli, unanionaje mwandishi?
Ehe. Hebu tuambie, tuambie Tiger inavyofanya kazi kwenye umoja huu.
Mnyama kweli. Kufanya mambo yaende.
Yaende.
Sisi kazi yetu ni kupendana na kusaidiana, love, caring and sharing.
Moja. Asante. Yeah. Yeah. And sharing.
Kupendana, kusaidiana, kubebana ndio utaratibu wetu.
Ehe.
Unapotuona hapa tumetoka Iringa, tumekuja Dodoma.
Ndio. Ndio.
Hapa tumekuja kumsalimia baba wa mwenzetu.
Ndio.
Mwenzetu kutoka kwenye hii timu, baba yake anaumwa.
Oh!
Kwa hiyo tumetoka Iringa, tumekuja kumsaidia, tumekuja kumchangia pesa kidogo.
Yeah. Ndio.
Yaani ukisha kuwa na timu thamani sio mpweke.
Yeah.
Popote ulipo tutakufuata.
Aha.
Kama unavyotuona tumetoka Iringa na gari 7.
Saba.
Zile pale, waoneshe kidogo, waoneshe kidogo. Geuka, geuka journalist. Journalist geuka waoneshe. Wameziona zile.
Mmeziona, wameziona, wameziona, wameziona.
Basi hawa watu wote wako hapa kwa ajili ya kuja kumsalimia mgonjwa, na tumemaliza kumsalimia mgonjwa yuko Ntyuka pale.
Wameziona, wameziona. Yeah. Ndio. Aha.
Sasa tunaingia kwenye magari yetu, tunapiga vyuku hapa Chako ni Chako, alafu safari Iringa.
Aha.
Next week tunakwenda kumwona mgonjwa mwingine Arusha.
Hebu tuambie namna mnavyoendesha nani hiki kikundi.
Very simple.
Yeah.
Very
Simple.
tumejitoa.
Aha.
Tumejitoa, tumeamua kushikana mkono, tumeamua kupendana.
Aha. Ndio.
Ukifiwa umati wote, na of course tuko 800, sijakwambia tuko wangapi?
Ndio. 800.
Ukifiwa kazi yetu sisi ni kukuchangia wewe. Ukiumwa kazi yetu sisi ni kukuchangia Sauti, una swali lingine baba?
wewe. Hapa nasema tu tufunge. Una maoni gani kwa watu ambao wanadharau vikundi kama hivi?
Abu, njoo.
Naam kaka.
Una maoni gani kwa watu wanaodharau vikundi na mshikamano? Ongea na Sauti TV.
Sisi tunasema,
By the way, huyu ndo katibu wa grupu.
Yeah.
Sisi tunasema hivi.
Jitambulishe kwanza.
Kwa majina anaitwa Abubakari Alex Muhema, mzaliwa wa Makambako, mtoto ninayecheza saizi Iringa mjini.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Ni katibu wa kundi la timu thamani au taasisi ya timu thamani au shirika la umma la timu thamani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi nakwambia maisha ya sasa, maisha ni watu.
Ndio, ndio.
Maisha ni watu.
Ndio.
Yaani unapokuwa na watu ndo maisha. Unaweza ukapata dharura yoyote, kama hauna watu baba we sio. Huo ndio kweli. Kwa vikundi au taasisi ambazo zipo kwa ajili ya watu, watu wasizidharau.
Oh. Ndio.
Kwa sababu leo hii ukiwa mpweke mpweke, unaweza ukapata shida ukajikuta hata shida yako haitatuki.
Usizidharau. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu hauna watu. Sasa kwa mfano timu thamani. Timu thamani leo hii tunamtembelea mtu huyu anauguliwa na baba yake.
Mmoja. Ndio.
Lakini unaona tuna gari 6 hapa.
6.
Kama sio 7.
7.
Watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Iringa, watu kutoka Mbeya, watu kutoka Kahama, watu kutoka Singida, wote tupo Dodoma leo.
Mnatisha. Tukitaka kuwafikia, kwa mfano kama mimi Sauti za Watu nataka nijiunge, halafu niwe nafanya stori zenu, halafu na mimi niwe mwanachama. Nafanya fanyaje katibu?
Cha kwanza nenda kwenye mtandao wa kijamii. Nenda kaifollow account ya brother Tiger Mnyama.
Tiger Mnyama.
Andika Tiger underscore Barozi Mnyama.
Yeah.
Utamfuatilia yule bwana, mfuate DM.
Hey.
Lakini unaweza ukamfuata kwa kupitia namba za simu ambazo ni nikutajia hapo.
Utanipa. Nitakupa notebook uandike. Ngoja tusiharibu story.
Ewa, basi kabisa. Yes.
Nifanye
Lakini nenda kwenye akaunti kuu ya Tiger Mnyama Barozi.
Yeah. Yeah.
Andika Tiger Mnyama underscore Barozi.
Ndio. Barozi.
Utampata moja.
Jamani nyinyi mnatisha mpaka nilie kidogo.
Acha bwana, wisa kaubembe. Tigile bembe
Ngoja niende kuongea na mama kidogo. Kikundi hiki kinamnufaisha vipi? Jitambulishe, jina lako ni nani hapo tuambie.
Mimi naitwa Mgwadi.
Jeuli yako ni nini? Twende twende.
Naitwa Bettina Mgwadi kutoka Ilula Iringa.
Kwa hiyo chama hiki kwa kweli, kwa mtu ambaye anakielewa, kiko vizuri sana.
Yeah. Kiko vizuri.
Ni chama ambacho tunasaidiana katika shida na raha.
Ndio.
Uwe una mgonjwa, uwe umefiwa, kwa kweli wenzako watakupata.
Ndio. Mmefungua akaunti benki?
Ndio. Hapana, tujafungua akaunti.
Eh.
Tuna kitu kinaitwa kikoba ambacho kikoba hicho kila Jumapili kila mwanachama tunalazimika kununua hisa ya shilingi 1,000 tu.
Kikoba. Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo kwa mwezi unanunua hisa za shilingi 4,000 tu.
Ui.
Kwa hiyo 1,000 yako ndio itakayo kufanya watu wote wanachama ukipata tatizo wakupata.
Kwa kweli Mama, na wewe mchango wako kidogo, wewe ni nani? Hebu tuambie.
Kwa kweli kikundi chetu ni upendo zaidi.
Upendo zaidi.
Ni upendo zaidi.
Na mimi ni mtu ya Mungu.
Na wewe unahitajika.
Na mimi nachukua namba zenu.
Na wewe uwe mmoja wa
Mmoja hapo hapo nitakuwa mwandishi wenu.
Karibu sana.
Haki ya Mungu mama.
Tunakupenda bure.
Asante sana.
Naitwa Mama Maria Mkemwa kutoka Magubike. Kikundi chetu yani Iringa hii. Kikundi chetu sisi tumeagizwa upendo.
Upendo na Mwenyezi Mungu.
Upendo na Mwenyezi
Na ndio maana nilisogea mimi hapa nilivyoona. Mimi ni mwanajeshi mstaafu, lakini ni mwandishi wa habari nguli anayeguswa na maisha ya mtu wa chini. Kwa kweli ninawashukuru sana kwa kujikomboa. Tuendelee na story kidogo na huyu au tumalizie.
Kwa hiyo sisi tumeagizwa upendo, sisi tunasaidiana. Hatuchagui wala hatubagui.
Hatuboi.
Hatuboi. Yaani sisi tuko vizuri. Tunaangalia, tulijiona wenye hali ya chini. Ni vipi tutafanyaje ili tujikomboe.
usiondoke.
Ndio
Katibu huyo, tukuimbia kanyimbo.
Kwa hiyo sasa
Tuimbe kanyimbo, tuimbe kanyimbo. Hatuboi.
Hatuboi. Hatuboi. Hatuboi. Hatuboi.
Watu yeye, watu yeye, watu wowo. Ngoja tuchukue ushauri kwa mzee hapa. Mzee, wewe ni mshauri wa kikundi, hebu tuambie unashauri nini wewe hasa?
Mimi Kwa majina naitwa Mr.
Jina lako kwanza.
Yusufu Juma Mwila. Ukipenda unaniita Anko. Mara nyingi napatikana Pepsi Ndiuka au Mtwivila Iringa mjini. Mimi katika kikundi hichi ni mshauri wa kundi zima.
Ndio.
Kwa sababu hili kundi maana ya kuanzishwa ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha.
Ndio. Samani, huko nyuma mligundua nini hata mpaka mkaja na hiki kitu?
Aha, baada ya kuwa tunatembelea wagonjwa, watoto yatima na watu mbalimbali wenye mahitaji maalum, tukaona hatuna budi kuanzisha kikundi.
Ndio. Mtatembea lini Kibaha? Mimi niko Kibaha pale na studio, niko Kibaha, nimependezwa sana. Ndio nimejenga pale baada ya kustaafu.
Kibaha tunaweza tukaja muda wowote.
Nitawahoji, niko na studio, nitawatengenezea hata kazi zenu.
Ili kundi
Mtatumia jono.
Ili kundi lina sehemu nyingi sana, wamo Dar es Salaam wapo, Mbeya wapo, Dodoma kama hivi tumekuja wapo, Makambako, Songea, Arusha, kote huko wapo wanachama Tanzania nzima, manake tupo mpaka Kahama.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti za Watu, huyo ni mzee wa kikundi ambaye anatoa madini.
Naam.
Pengine mzee, umezaliwa lini? Hebu kidogo. Hiyo ni siri, ni siri. Samani, samani.
Hiyo ni siri ya
Samani, samani, samani. Samani. Hebu tuongee mawili matatu mtoto.
Kwa majina naitwa Zera Kikoba. Kutokea Iringa. Yaani naipenda sana timu Thamani. Mshikamano wetu huu ndio unaotufanya sisi tuonekane katika watu na sisi tumo.
Wewe umefaidika nini hasa na timu Thamani?
Upande wa timu Thamani nilivyofaidika ni vingi. Kwanza ni watu wakarimu, ukipata tatizo ni wepesi kukukimbilia.
Yeah.
Timu Thamani wana mshikamano, wana upendo. Na pia ni watu ambao ukipata
Sauti za Watu Media.
Ni watu ambao wanathamini shida yako.
Ndio. Ingia humo nani YouTube.
Kwa hiyo kama hivi tumekuja Dodoma, tukitoka hapa tunaenda Arusha.
Utaniona
Karibu sana nawe kwenye kundi letu.
Mimi nitaingia. Mimi nitafanya nini?
Utaingia.
Mchukue namba zangu wote nyinyi. Halafu wote nitaingia.
Asante.
Alafu nitakuwa mwandishi wenu. Ni 0784.
Karibu sana.
84 78 81 75 75.
Katibu, umalizie kwa kuchukua namba zangu afu nitafuteni.